Mwanamke aliye bora ni yule anayepambana na kutumia pesa yake kwa manufaa yake binafsi pasipo kumtegemea mwanaume. Uongo uongo. Nafikiri mtakuwa mmenipata. Anyways, tunafahamu kwamba wanawake wengi wamekuwa wakionekana ni tegemezi kwa wanaume, hususan mastaa wetu wa kike na hata kuitwa wadangaji, japo kuna wengine wamekuwa wakipambana na hali zao, ila chini kwa chini tumekuwa tukisikia kwamba yule anapambana tu pale ni kivuli, lakini chini anadanga kinoma yani. Wolper Stylish yupo na mishi zake tunao za ushonaji wa nguo, na juzi alienda Kongo kwa ajili ya biashara zake tu. So leo kupitia Instagram yake imeonekana kama ametupa kijembe hivi kwa Harmonize ambaye ni mpenzi wake wa zamani. Kupitia Instagram yake ameposti video clip akitoa neno hivi na kuambatanisha na caption ambayo inasomeka: kipindi hicho nilikuwa Hoves na penzi la dash dash, then mbele akaweka emoji za kucheka na kuendelea kuandika, akatokea maidada mzee wa ushauri kabisa, akaniambia weka kila kitu pembeni, pambana na pesa yako, ndio itakuja kukufanya uwe na amani ya kila kitu. Kwa kweli ukiumizwa na mapenzi utapata mtu wa kukuchomoa kwenye hilo dimbwi. Basi shukuru sana, kunguta makalio yako, songa mbele. Na nao nipo na sponsor wangu anaitwa Cherehani. Vitambaa ndio Kigoma kuuzika, nasikia kama nipasuke hivi. I'm happy and life goes on. So Wolper Stylish ametusanua kuhusiana na wakati gani ambao walipitia, lakini pia ni kama kijembe hivi kwa Harmonize. Nimekusanua kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows ambao anapatikana Sinza Makaburini, lakini pia David Sportswear kwa raba za kike na za kiume. Pia unaweza kucheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear. Behind the mic Mr. Storyteller, I go by the name Rama.
Kwenye mwanamke niliyenyang'anywa kila kitu na kurudi chumba kimoja, wananiita fundi cherehani wa kishua madam. Ni kwa nini? Kwa sababu nilisimama na sikutaka kusikiliza mtu yoyote.